Wreak havoc in many parts of the country, Kiambu County government have ordered the evacuation of tenants living in three residential apartments in Ruaka after a section of the perimeter wall collapsed on an adjacent iron residential structure due to the ongoing heavy rains, killing one person and injuring others. Wamatangi, who was among the first people to arrive at the site, ordered the immediate evacuation of residents living in three apartments at the site until the integrity of the area was certified by the multi-team comprising county and national government officials for their safety.
Nimeamurisha tuite hiyo timu wakuje hapa kwa usalama wenu na pia hata kwa roho zenu, mkae wakati mnajua ya kwamba kazi inayofaa imefanyika na mahali unaishi ni mahali salama na ambapo hamna shida. Kwa hivyo kutoka sasa, saa hizi nataka niwaulize kwa heshima, lakini pia ni amri ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi na tuweze kupatiana barua ambayo inaonesha ya kwamba hiyo nyumba ni salama kwa mtu kuishi.